Bwana, mimi naitwa African Voice, nimeweza kukutana na Tana. Huyu ni moja kati ya bingwa lakini pia mshindi wa shindano la Bingwa Season 2. Mambo kama unaizungumzaje safari yako ya Bingwa, na mwisho wa siku tumeona Mwenyezi Mungu ameweza kuletea furaha tele kwa kuweza kuchukua tuzo yako, amini kwamba gari ushindi wako, lakini pia unazungumzaje maisha ya Bingwa?
Poa kama kawa. Maisha ya bingwa ni changamoto, lakini pia ni mafunzo makubwa sana kwa kila mtu, kwa kila mtu ambaye ameenda kushiriki. Mimi nashukulia ushindi wangu mkubwa sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushinda. Kwa hiyo mimi ni bingwa, yani mimi ni bingwa.
Nafahamu kwamba lazima tutakuwa na mahusiano by the way. Na wakati po Bingwa kuna vitu vingi ambazo mlikuwa mnapigwa vitu, mnapigwa kama limitation kwamba hamna kutoka vitu kama hivi. Pengine wewe ulikuwa unaweza kuicover vipi hii situation?
Kiukweli mimi sina mahusiano. Yes, haki ya Mungu sina mahusiano nje ya bingwa wala nilivyoingia ndani.
Hata na
Nafikiri ndani kidogo niko karibu sana na Mkali. Yeah, lakini sina mahusiano yoyote. Mimi sina mahusiano, niko single.
kwa kuniambia upo single kama Harmonize.
Yes, niko single, single, single. Yeah, I'm single.
Kwa hata Harmonize akija Tana vipi fresh?
Inategemea sasa tunaendana, inategemea mimi na yeye tunaongea lugha moja, tunafikiria capacity yake ni kubwa kuliko mimi ili anifundishe. Yeah.
Unadhani Harmonize ana sifa za kuweza kutoka na yeye?
Anazo, si mwanaume yule. Mwanaume, lakini sasa inategemea IQ yake, thinking capacity yake inaendaje.
Kwa unataka mwanaume aina gani, mwenye IQ gani?
Mimi nataka mwanaume ambaye tunaweza tukaongea lugha moja, tunaweza tukashauriana, lakini pia mimi ningependa sana mwanaume anizidi akili ili aweze kunifundisha vitu tofauti tofauti. Yeah, nikiwa sasa mimi nimemzidi akili naona kama nitakuwa namuonea. Yeah.
Kitu gani ambacho una experience kutoka kwa Sofia Meloa?
Sofia Meloa ni mwanangu sana. Sofia Meloa machachari, matashtiti, ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kupika, yani anapika yule msichana, Mungu wangu, anapika chakula kitamu. Afu kingine, Sofia Meloa ni rahisi sana kulia, yani unaweza ukamkata akalia, maskini ya Mungu, cry baby kabisa. Lakini pia akiamua kukuchokoza wewe utalia. Yaani akikukalia hapa na kuimbia taarabu Sofia Mswahili jamani, utalia. Ila ni mtu mmoja poa sana na roho nzuri sana, amenisaidia sana mjengoni, amefanya maisha yangu kuwa marahisi mjengoni, nampenda sana.
Wakati upo na najua kuna siku labda mliweza kukaa na Sofia hivi story kama hivi vitu kama hivyo. Aliweza kuzungumza kitu chochote kuhusiana na Harmonize?
Harmonize, yeah, nafikiri ukifuatilia hata Bingwa pia alishasemaga, walimuuliza kwamba anatoka na Harmonize, akasema hapana, sijawahi kutoka na Harmonize, nilifanya naye.
Na hakuna siku ambayo mkakaa simu ikaita ya Harmonize.
Sasa kule mjengoni hauruhusiwi kuwa na simu miezi mitatu, yani.
Labda siku ambayo labda mkaachiwa mwende vacation.
Hapana, sijawahi kuona kwa sababu yeye yuko busy, alafu anapenda sana simu iko hapa muda wote. Kwa hiyo
Kwa alikuwa hata shoga yake alikuwa anakuficha ficha.
hamna, sijawahi kuona chochote kuhusiana na Harmonize.
Kitu gani ambacho labda ungeweza kuzungumzia kuhusiana na muziki wetu sasa hivi wa Bongo Flava? Tumeona matuzo, tumeona Harmonize, tumeona Rayvanny, tumeona Diamond, vitu kama hivyo.
Bongo tunafanya kazi na kazi zinaonekana. Tukaze tu buti na mimi what's up? Tukaze tu. Gari ya pinki vya kupendeza hiyo. Nafikiri tukaze tu buti wasanii. Mimi mwenyewe inabidi nikaze buti kwa sababu mimi nafanya muziki mgumu kidogo, hip hop and rap, na nafikiri tuko wachache. Rosaria anafanya vizuri sana, napenda anachokifanya. Frida Amani na wengine, nafikiri tukaze tu buti, tutafika tu hapa ambapo tunastahili kufika.
Mimi nataka unisaidie Rushaina, Zaylisa pamoja na Hamisa Mobetto, nampenda nani?
Rushaina, Zaylisa, Hamisa Mobetto. Hao wote siwajui, ila nitampenda Hamisa.
Rushaina wa Manara ambaye ametoka kwa Dua.
Yaani nawajua lakini siwafahamu sana. Ila nafikiri labda nawaona kwa nje.
Yaani kwa jinsi ambavyo unaona kabisa, kwa jinsi unavyoona.
Na labda Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto anavaa vizuri, anapendeza, napenda umbo lake, napenda anavovaa, napenda kwa ni mpambanaji, ana duka, anauza vitambaa. Ya, Mnyamwezi.
Okay, katika safari yenu ya Bingwa, Mkali alikuwa ni mtu aina gani kwako, lakini katika Bingwa?
Mkali alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Mkali mimi ni bingwa wangu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yuko Bennett sana na mimi. Lakini pia ni mtu fulani wa comedy, ukikasirika anakutania, ukikasirika ndo anazidi kukutania. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye haeleweki, huwezi kumzoea. Kwa hiyo ya.
Pengine tungetamani kufahamu kwamba changamoto ambazo labda uliweza kukutana nazo ukiwa ndani ya jumba la Bingwa.
Changamoto zipo, unakutana na watu, inabidi uendane na attitude zao, lakini pia wewe sasa wewe unajijengaje? Yaani bingwa ni wewe hapo. Yaani wewe ni bingwa.
Unawezaje kuishi na watu wa tofauti tofauti? Unawezaje kuishi na mtu Mswahili? Unawezaje kuishi na mtu comedy anakutania mpaka unalia na anazidi kukutania? Unawezaje kuishi na mtu mnafiki? Unawezaje kuishi na mtu ana roho mbaya? Wewe sasa ni kipimo chako mwenyewe. Yeah.
Kitu ambacho nilikuwa nakiangalia katika Bingwa na nikasema kwa watoto wa kike kidogo ni challenge. Kitu challenge gani ambayo unaiona kabisa mimi mtoto wa kike ilisababisha mpaka mimi nikataka kutoka katika Bingwa?
Maisha ya bingwa bana, miesho inawezekana ni kitu kidogo sana. Unajua kuna siku kulikuwa kuna shindano Harmorapa, Mkali, Sofia Ameloa wakashinda kwenye kundi lao. Kushinda, Anko Bingwa akasema chagueni chochote mji special treatment mjengoni. Harmorapa alikuwa ni nahodha. Kwa hiyo walivyoenda kujadiliana wakarudi wakasema kwamba sisi tunataka kula kuku nini nini minyama, alafu hao ambao hawajashinda wanakula ugali na choroko. Hii. Yaani ile ilinikata nikasema mimi ningekuwa nyumbani kwangu mimi ningekuwa nakula ninachotaka. Lakini hapa si ninachotaka, alafu mtu anakupangia wewe kula unachotaka. Yaani da, nilijisikia vibaya, lakini ile ni kipimo cha wewe kuwa bingwa. Je, unaweza ukaishi kwenye mazingira yoyote? Je, unaweza kula ugali na choroko yaani kikubidi? Unafanyaje? Ndio hivyo. Yeah.
Lipi ambalo ungeweza kuzungumza neno la mwisho?
Neno la mwisho, mimi nawapenda sana na nashukuru sana. Bye.
Tuachie basi kwa Arabu.
Bana, mimi nataka. Mitindo huru sipangiwi jinsi ya kutembea, mikunguru afu vita vya panzi vinaendelea, inang'aa lulu kiasi ambacho unapotea. Piga simu Ikulu mwambie Tana is on air, Miss Hip Hop. Sijaja chokoza ninavyocheza rough, moto huu hakuna wa kupoza, sio tu mavazi, sura inashika poda, midomo wazi.
Okay. Asante sana. Bwana, tumeona mambo ya Bingwa, tumeona Kutkavu, lakini yote katika ushindano. Tunataka kujua kwamba Mkali ameweza kujifunza nini katika maisha ya kawaida akiwa ndani ya Bingwa, lakini katika kali yake ya uchekeshaji.
Nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza uvumilivu wa kukaa miezi mingi bila kufanya mapenzi. Maana nimekaa siku zaidi ya 90 bila kufanya mapenzi, kujamiana. So nimejifunza hiyo. Lakini nimejifunza uvumilivu kukaa na watu 24, watu wazima wenzako mnakutana mnagombana lakini hautoki. Nimekonda, nimejifunza mazoezi magumu, unajua mazoezi magumu pia sana mazoezi magumu. Nimejifunza vitu vingi tofauti tofauti. Nimejifunza kula maharage tu mfululizo kama tupo jela, nimejifunza. Nimejifunza kula nyama tupo, nimejifunza kula makuku, nimejifunza vitu vingi tofauti tofauti. Nimejifunza uvumilivu, nimejifunza subira kwa sababu nafika wakati mnagombana, nimejifunza kuchambana na mademu, mademu akiamua mademu saba wote kuchamba na upo tunachamba. Yaani nimejifunza vitu vingi vya ajabu, vingine vizuri, vingine vya nini. Darasa tulikuwa tunafundisha vitu vingi. So nimejifunza vitu vingi sana kuliko nilivyopoteza.